Shukrani sana kwa kuendelea kuitazama Global TV Online. Hiki ni kifo tata. Mama mmoja aliyefahamika kwa jina la Vicky Urambo, mkazi wa mtaa wa Kisanywa A, kata ya Uwanja wa Taifa, mkoani Morogoro, amekutwa amekufa katika mlango wa chumbani na sebuleni kwake huku akiwa hana nguo yoyote mwilini. Tukio hilo lilitokea Jumatatu iliyopita ndani ya nyumba aliyokuwa akiishi mama huyo aliyekuwa akifanya kazi katika baa ya Moro Night iliyopo mtaa wa Khahumba katikati ya mji wa Morogoro. Mashuhuda wa tukio hilo ambao ni wapangaji wenzake marehemu walipohojiwa na Amani walisema siku moja kabla ya kifo cha mwenzao huyo anayeishi peke yake kwenye nyumba hiyo aliwaeleza kuwa hakuwa sawa bila kufafanua. Na hapa wanaeleza zaidi.
Jina nani mama?
Maria Siami.
Ni mpangaji mwenzie marehemu.
Marehemu Vicky Urambo.
Marehemu anaitwa nani? Ilikuwaje kifo?
Ndio hivi ilipotokea, tumejaribu kufanya asubuhi kumuita hapo dirishani, tukakuta kimya. Kwa hiyo tukajua labda atakuwa labda katoka. Kwa hiyo tulivyoita yuko kimya, tukasema atakuwa kapitwa na usingizi.
Ndio.
Kwa hiyo tukaamua kumwacha. Kwa hiyo kwenye mida ya saa sita sita hivi ndio kuna mpangaji mwetu naye kaja akasema, jamani mimi roho hainipi, hebu tuchungulie ndani. Wakachukua stuli wakapanda. Kuchungulia dirishani ndio akakuta yuko chini.
Alikuwa anaishi peke yake au na
Yuko peke yake.
Hana mtoto?
Hapana.
Mtoto wake yuko wapi?
Yuko Mwanza.
Anafanya kazi wapi?
Ni polisi.
Kishapata taarifa.
Alishapata taarifa. Walimpa taarifa baada ya kuna nini, nadhani polisi wenzake ndio walimpa taarifa kama polisi wenyewe.
Poleni sana.
Asante.
Dada jina nani?
Mariamu.
Unafanya kazi na marehemu. Wapi mnafanya?
Moro Night,
Maeneo gani?
mitaa ya Khahumba.
Jana ilikuwaje? Alikuwepo kazini jana?
Jana hakuwepo,
Mara mwisho alikuwa kazini lini?
Jumatano.
Baada hapo
Kasema anajisikia kuumwa nyonga.
na mlipompigia simu
Kasema mwenzangu nasikia natambazi. Ndivyo alivyosema.
sasa jana ulimpigia simu?
Usiku ndio tumeongea naye akasema haya, tukamwambia tutakuja kukuona, akasema haya.
Kwa hiyo ulivyompigia tena kupokea?
Leo asubuhi tunampigia, nimepiga simu kama mara 4 hajapokea, akasema simu inaita tu haipokelewi.
Baadaye ndo mkapata taarifa za msiba. Poleni sana.
Ishapoa.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo, Shamira Salum Tindwa, alithibitisha kutokea kwa tukio hilo kwenye mtaa wake. Na nukuu hapa, anasema, "Inauma sana. Hili ni tukio la kwanza kutokea mtaani kwangu tangu nishike madaraka haya. Juzi dada Jaki, akimaanisha marehemu, nilipanda naye daladala moja. Cha ajabu muda huu napokea taarifa kutoka kwa mjumbe wangu wa mtaa huu akidai amekufa kifo tata kutokana na kukutwa mtupu." Mwandishi wetu aliyekuwepo eneo la tukio alishuhudia kaimu mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Morogoro Beatrice Lyamuya akiwaambia askari wake wa kiume na mwandishi wetu kutoingia ndani kwani marehemu alikuwa mtupu. Hivyo akaingia na polisi wa kike tu ambao walikwenda kumsitiri marehemu kwa kanga na kushirikiana na wanawake wa mtaani hapo. Mara baada ya habari za kifo hicho kusambaa, mwandishi wetu aliwashuhudia wafanyakazi wenzake marehemu wakifika eneo hilo na usafiri wa gari dogo maarufu kama kirikuu, huku wakiangua vilio na kusababisha eneo hilo kuzizima kwa simanzi. Asante sana kwa kuitazama Global TV Online. Nilikuletea habari hii ni mimi Felista Masai, iliyoandikwa na Dastan Shekidele. Endelea kuifuatilia Global TV Online kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers Twitter, Global Habari na YouTube channel yetu ni Global TV Online. Kutakia siku njema.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra, ni uhondo tu.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.
Naitwa Snura Mushi. Wengi wanapenda kuniita Snow Sexy, Snow Fire, Chura, Majanga, yani hivyo. Kwa habari zote za mastaa wote unaowajua wewe. Nataka kujua habari zangu, ngoma zangu, video zangu, drama kidogo. Yani kuna mambo mengi sana ambayo huwaga yanaendelea kwa mastaa. Yote utayapata ni pale ambapo utakapo download app ya Global Publishers. Utajua kila kitu, utafaidi kila kitu, hutopitwa hata na kitu kimoja. Nisikize mimi.